Kuumia kwa sababu ni timu yao. Lakini mimi nataka niwakumbushe kidogo ile watu hawalizungumzi sana. Nafikiri nimekuwa nalizungumza mimi peke yangu. Na bahati mbaya nikizungumza wenyewe nasema bwana huyu bwana tusakama sana. Na kwa sababu watu hawapendi kuambiwa ukweli na wanautumia ukweli kama kusakama. Lakini kuna confirmation ya hilo. Hata watu naanza msimu Yanga walishusha vyuma. Uongo? Lakini katika vyuma walivyoshusha, hebu niambie mchezaji gani wa Yanga amefanya vizuri katika wale wachezaji waliosajiliwa kwa mbwembwe na kelele nyingi? Nani? Hakuna. Na baada ya ligi kuanza kuaccelerate, mimi nikawa ninasema kwamba wachezaji waliosajiliwa hawaja click. Yaani performance ya Yanga shida yake kubwa ilikuwa wale wachezaji wapya hawakufanya vizuri. Na utaona Yanga ikaendelea kubebwa na wachezaji wale wale waliomaliza msimu. Kwa hiyo Yanga hilo linakuwa confirmed kwa substitution walioifanya Yanga kupitia usajili, kuleta wachezaji wapya na wale waliowatoa. Asilimia kubwa karibia wote wametolewa. Huyu si kaenda Singida, nimesikia mmoja, wengine wakaenda wapi, wengine, kwa sababu hawajafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza ukapima kwa hivyo, lakini beta wapime kwa performance pia. Mimi Yanga nimeona usajili zao, nafikiri wanazungumza ya Okello na
Naitwa Dumalo, si Dumalo?
Dumaro. Mimi kiukweli nimeona ni mchezaji ukiangalia kwenye profile kwa maana ya mabao hana, si ndio, ya kutosha, lakini kwa level aliyocheza na kocha anachomtakia, maanake kuna kitu anakitaka, na ndio maana mimi nimekuwa na subra mara nyingi nasema acha nione, kwa sababu nimejaribu kumuanalyze, ni mchezaji fulani hivi msumbufu ambaye kuna kitu anaweza kuletea, lakini kuna wakati fulani unaona hana hicho kitu, lakini kwa kocha anavyotaka kumtumia na mazingira aliyoyaona, saa zingine anaweza akaja akawa beta, ikawa sio mfungaji tu, lakini akawa na msaada kwa maana ya kusababisha timu ifunge mabao. Wacha tuje tumuone. Lakini kwa nani Okello, kwa Okello mimi naamini Yanga wamelamba dume. Mimi naamini ni mchezaji mzuri, na hicho tu, kama unakumbuka hata kwenye interview ya kwanza nimelisema, ikitokea hajafanya vizuri basi Yanga waendelee kumpa muda. Sometimes wachezaji wazuri wanakwenda kwenye mazingira tofauti yanawafanya washindwe kufanya vizuri. Kwa sababu Okello si mchezaji ambaye tunahitaji kuprove ubora wake. Nilizungumza maneno kwa Prince Dube kama unakumbuka, wakati ameshindwa mpaka akafikia kulia, nikasema hivi ni kweli sisi tunatakiwa tutafute proof kwamba Dube anaweza kufunga? Wote tunajua akafunga mabao ya kila aina akiwa na Azam. Sio mchezaji, lakini alikuwa anapitia vipindi vigumu, kwa hiyo anapaswa kuvumiliwa na sio kuzomewa. Kwa hiyo inatokea kwa wachezaji. Kwa hiyo hata Okello inawezekana mwanzo labda asianze vizuri, lakini mimi nampa nafasi sana ya kuanza vizuri kwa sababu moja, ukiachana kwamba he's talented national team player wa timu kama Uganda ambao manake amekutana na kila aina ya wachezaji unaowajua wewe wa dunia hii. Lakini pia ni mchezaji ambaye anatoka East Africa kwenye mazingira ya sisi nafikiri mimi nilikuwa Uganda hivi karibuni, hauioni tofauti kubwa sana ya sisi na Uganda, na especially kwa watu wanaokaa kanda ya ziwa kwa maana ya labda Mara, Mwanza na Kagera, hakuna tofauti kubwa ya Tanzania na Uganda. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yatamfanya lugha anayozungumza, anazungumza Kiswahili, anazungumza Kiingereza sana hapa kwetu na kadhalika. Kwa hiyo naona wamelamba dume, lakini wakiwa Yanga wanarekebisha usajili wao uliofeli wa mwanzo wa msimu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, sasa tukirudi kwenye swali lako la msingi, hakuna ujanja kwa sababu kuna kale namkumbuka rafiki yangu, unaona walimpiga piga mkwala akawa tuongei. Tulipenda wenyewe vigeregere. Kwamba wameipenda wenyewe. Ndio klabu yao. Sijui kama mimi kuna uwezekano wa kuhama. Mimi wasiamini wanaohama wanaonaga ni waongo. Wavumilie kwa sababu kipindi unajua ni kama vile viongozi wanatafuta station. They trying to search for the best one, they can listen the good music, they feel that this is good for us. Kwa hiyo sio rahisi kuna kutafuta tafuta ile station, kuna kipindi unapata ile mikwaruzo, si ndio? So hiki ndio kipindi ambacho hiyo mikwaruzo ipo. Sasa utafanyaje? Nafikiri badala ya kuanza kuwashambulia viongozi wao kipindi hiki kwa kelele na maneno mengi, ndio kipindi ambacho wanapaswa waanze kushirikiana nao. Kuambia ukweli ni jambo zuri, na viongozi wakubali kuambia ukweli, na wasizibe midomo ya mashabiki, wawache waseme. Lakini vizuri mashabiki sasa ambao hawajazibwa midomo, yale wanaoyatoa wawaambie pia maneno ambayo yanajenga.
Maana mkitaka tena viongozi watolewe kwa mkopo na kadhalika, nafikiri kuna ugumu, lakini viongozi pia na wao wavumilie mashabiki, kwa sababu mashabiki pia hawawezi kuzungumza kama viongozi, watazungumza kama mashabiki. Kwa kuna kapati fulani hivi Simba kako katikati yao. Wana unakumbuka kipindi kile ile thin line between love and hate, yani kale ka thin line kale kanatakiwa kwa imara sana, upande huu wavumilie hawa na upande huu wavumilie hawa, kwa sababu kuna wachezaji hao wa Simba wanaoletwa bila mbwembwe, unaweza ukashangaa ndo wakakliki kuliko wachezaji walioletwa kwa mbwembwe kutoka upande mwingine. Kwa hiyo ni jambo zuri sana wakaendelea kusimamia kwamba kweli timu yao haifanyi vizuri, lakini wawaambie viongozi vitu ambavyo vinajenga, na viongozi inawezekana mashabiki pia hawasemi vizuri sana, wawasikilize na kuchukua vile ambavyo vina msingi vinaweza kusaidia kuwafanya wao wafanye marekebisho yaliyo sahihi. Kwa sababu ukiangalia Simba kwa misimu kama miwili wamejaribu kuweka hiki kinangoka, wanaweka hiki, unajua wamepata kocha, kocha kafanya usajili, nitumie neno akatoroka, lakini kaja mwingine naye kaja na mambo yako haya hawakuyafurahia, wamemtoa. Kwa hiyo ndani ya this short period wamekuwa na makocha wapya wapya wapya, nafikiri yenyewe inaweza ikawa sio nzuri sana. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinahitaji uvumilivu ili waweze kuvuka.
Jembe, hapo la mwisho umezungumza issue ya kocha. Juzi Romain Folz ambaye aliwahi kuwa kocha wa Yanga amezungumza sababu za yeye kuondoka Yanga. Ni viongozi kuingilia majukumu ya technical bench, lakini pia kutoa uhuru uliopitiliza kwa wachezaji. Lakini yeye anakiri kwamba ameondoka Yanga kwa fitna za viongozi na wala si kwa performance na matokeo ambayo anayapata uwanjani. Watu wengi wametafsiri kwamba ni kama amewadhalilisha viongozi wa Yanga, lakini wengine wamesema kwa nini ni kama anaichafua ligi yetu kwa namna moja ama nyingine.
Sasa unajua kwenye maisha ya soka ya Tanzania ukweli ndio unaonekanaga ni kama vile umewashambulia watu, na watu wanapenda sana watu wanaosema uongo. Sijui kwa nini, sijui, labda inawezekana sehemu uliotoka, labda familia au malezi, sijui ni kwa nini. Mimi mtu kama wewe nikimsikia mfano angekuwa ananizungumzia mimi, kama ningekuwa nimefanya kweli, kama ni kiongozi wa Yanga, ile ningeichukulia kama changamoto ya kuangalia kipi anachokizungumza cha ukweli ili mimi niweze kubadilisha. Na sio lazima kujibu kila unachozungumziwa. Unajua mtu akisema Saleh anatushambulia sana, unamjibu. Saleh hatupendi sisi, unamjibu. Ukiwa hivyo itakuwa shida. Kwa hiyo unatakiwa wakati mwingine vitu vingine wewe uvipuuzie tu, unyamaze. Na naendelea kukwambia kila siku kwamba katika kauli naiamini sana mimi ni time will tell. Mara zote muda huo unazungumza. Ukikaa kimya, kama umezungumza ukweli, ukweli utakwenda utajitetea wenyewe na mwisho time itasema ukweli. Hii sio mara ya kwanza ili kuzungumzwa la kwamba kuna viongozi wanaoingilia makocha. Na mimi niseme huu ujumbe it's just a message, unasema a message sent. Kule ulipotumbukia, kama unawahusu kweli na una ukweli ndani yake, waufanyie kazi. Kule ulipotumbukia, kama wanaona wewe uongo na sio kweli, basi waachane nao. Lakini mimi siamini unaweza kuwa ni uongo 100%. Kama kuna nyongeza, lakini ndani yake lazima kutakuwa kuna ukweli. Basi ile pati ya ukweli waichukue, waifanyie kazi, kwa sababu wakati mwingine mnatibu tatizo kwa kuambiana ukweli, na wakati mwingine waliokasirika huwa wanawezaga kutibu tatizo kwa sababu watasema ukweli. Wakiwa wamenyamaza hivi hakuna shida, hawasemi ukweli. Ikitokea tafrani, mtu akikasirika sasa ndio anasema ukweli kwamba bwana wewe unatuonea sana. Lakini kipindi kile hajakasirika alikuwa amenyamaza tu, kwa sababu umemfikisha kwenye kona kachoka, anasema bwana wewe unatuonea sana. Na si kama watu wote wanaweza kuwa wanaongea ukweli kama labda kocha alivyosema. Wenzetu kidogo kwenye swala la ukweli watu wanakuwa wako wazi. Kwa hiyo ni kazi ya uongozi wa Yanga kuona pale kwenye ukweli wapafanyie kazi, na kuona pale kama hakuna ukweli waachane napo, kwa maana ya kupapuuza. Hilo ndo la mimi kwamba ni ujumbe wangu kutokana na hicho ambacho amekisema Folz. Nimesikiliza kidogo ikanisikitisha. Lakini nikasema siwezi kujaji kwa sababu hatujasikia na pande wa pili. Na ndio maana nimetumia hilo neno kama wao Yanga wanaona ile kuna ukweli hata kwa asilimia kadhaa, ile asilimia kadhaa ya ukweli waifanyie kazi, na ile asilimia ambayo wanaamini sio ya ukweli waipuuzie.
Mwisho kwa Awesu Awesu, Yuko Kenya sasa hivi.
Nimemwona ameenda Kenya, lakini mimi Awesu sikutarajia kwamba kidogo Simba itamshinda. Kwa sababu mimi kwangu niliona tayari kama alikuwa ameshashindwa, lakini ni kati ya wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao wanajitambua. Sasa sijui nini kilitokea, kwa sababu kwenye timu hizi kubwa na zenyewe heavyweight teams sio mchezo. Wachezaji wengi sana wanakwenda wakiwa tegemeo na wachezaji wazuri, lakini wanakwenda wanashindwa. Awesu alianza vizuri, lakini baadaye grafu yake kaenda inashuka. Sasa kwa Polisi sasa hivi ni moja ya timu kubwa Kenya. Naamini ana nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo anaweza akainukia pale na kufanya vizuri, lakini pia kama atafanya vizuri ataweza kutengeneza soko la wachezaji wa Kitanzania nchini Kenya. Kwa sababu nimekuwa nikitamani sana kuona wachezaji wa Kitanzania pia wanakwenda kucheza Kenya. Kenya, nakumbuka mimi wakati nikifanya kazi Nation, kuna wachezaji wa Kitanzania kadhaa walikuwa wanakuja, lakini hawakuwa maarufu. Walikuwa wanakuja kucheza Kenya, lakini hawakufanikiwa sana kama wachezaji wa Kikenya ambao walicheza Tanzania. Kwa sababu nakumbuka hata kipindi kile nikiwa Nation, na nakumbuka alikuwa akitoka Tanzania tunakutana kwao kule, wachezaji wawili wa Yanga walikuwa marafiki zangu sana. Ben Mwalala na nani yule namba 9 hata Sirengo, mimi Ambani, Boniface Ambani. One of my best friend ni Boniface Ambani mpaka sasa. Kwa hiyo alikuwa akija mara nyingi nikitoka zangu kazini tunakaa pale kwenye ana duka la vifaa vya michezo. Kwa hiyo pale Nairobi nakaa kwenye duka la Ambani pale, wakati anauza tunapiga piga stori zetu za mpira wa Tanzania na mambo mengine. Hata Ambani naye alikuwa ananiambia natamani sana kuona wachezaji wa Kitanzania wakija kucheza Kenya, kwa sababu kama tukipata wachezaji wengi wa kigeni ligi yetu na sisi itasimama, kwa sababu ligi yetu sisi wao, yani wa Kenya, hata Ambani nilikuwa namwambia kwamba Wakenya wana mdomo, lakini ligi yao sio kubwa kama ya kwetu. Wakenya wana mdomo mwingi, lakini mpira wao sio mkubwa kama wa kwetu sisi. Sisi unajua bahati mbaya wa Tanzania kwenye level hatujioni yani. Yani kitu chetu cha sisi wa Tanzania tunapenda kusifia vya watu. Kwenye level ya kile, kwenye kitu chetu hiki sisi wa Tanzania hatupendi kabisa. Yani tunaona ni kama cha wengine ndio kinaweza kikazungumziwa, lakini Kenya wao wanajua na mdomo wao wanajua kwamba sisi wa Tanzania ni beta kuliko wao. Hata ukiangalia tumekuwa sisi muda mwingi sana uwanja wa Mkapa, lakini tumeona sasa hivi ile nafikiri ni Odinga Stadium I think, yeye nani wameizungumzia kweli kweli na nini wanataka kuifanya kama kibadilika kwa miaka hivi karibuni. Lakini wakati mimi nikiwa mwandishi kule Nation ilikuwa hata nakumbuka kuna kipindi kuna yale mashindano makubwa ya Afrika ya riadha, Wakenya walikuwa wameshinda Ethiopia All African Games zile, tukaenda, ni sherehe yake ni kubwa kuliko Taifa Stars ilivyorudi vile. Lakini pia namkumbuka mwanariadha mmoja alikuwa ameshinda ile Diamond League, nafikiri mshindi anapewa dola milioni 1, Rudisha anaitwa, alikuwa ameshinda.